الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapokutana tena kukumbushana machache kuhusiana na dini yetu teule ya al-Islam. Biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, katika dakika chache kama nusu saa hivi tukumbushane wasia miongoni mwa wasia za sahaba tukufu Abi Darda radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ujumla, kuna mengi ambayo walisoma kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mara kwa mara Rasul alayhi salatu wassalam akiwazungumzisha, akiwakumbusha kuhusiana na maisha yao ya hii dunia na maandalizi yao ya kesho akhira, na uhusiano wao na Allah subhanahu wa ta'ala, na uhusiano wao na wanadamu wenzao. Na masahaba radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum, baada ya kuondoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wao ndio walichukua majukumu haya ya kuweza kuufikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuweza kuelekeza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo ni khairi kwao fi dunya wa fil akhirah. Miongoni mwa masahaba ambao yamepokewa mengi mno kutoka kwake kuhusiana na nasiha ya au nasiha kwa Waislamu ni sahaba huyu mtukufu Abu Darda radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Kabla ya kutaja nasiha yenyewe ambayo Abu Darda radhiyallahu anhu ataka kutupa, tumjulishe kwa ufupi Abu Darda ni nani. Abu Darda radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, jina lake ni Uwaymir ibn Zaid. Uwaymir ibn Zaid. Huyu Uwaymir ibn Zaid alikuwa ni min al-Ansar. Min al-Ansar, kwa sababu kama tunavyojua masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanagawanyika katika vipote viwili vikubwa ambao ni al-Muhajirun wal-Ansar, was-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar, was-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar. Allah subhanahu wa ta'ala amewatambua masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa hizi mbili tukufu. Sifa ya kwanza au kikundi cha kwanza cha masahaba ni al-muhajirun, wale ambao walihama kutoka mji wa Makka na wakahamia mji wa Madina lillahi tabaraka wa taala, kwa ajili ya Allah. Waliwacha mali zao, wakawacha familia zao, watoto wao, biashara zao, na wakaikimbilia dini yao Allah, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio muhajirun. Ama ansar ni Waarabu waliokuwa wanaishi katika mji wa Madina, ambapo ansar, katika maansar tunapata kabila mbili kuu za Aus na Khazraj. Na hawa Aus na Khazraj ndio watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua kumhost mtume wake alayhi salatu wassalam na kusimamisha daula ya Kiislamu na kuendeleza gurudumu la da'wa mbele, ambayo mpaka leo biidhnillah kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala imeweza kutufikia. Ndugu zangu, tunajua mazito ambayo Alipitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka, na Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwa approach watu mbalimbali, individuals na groups. Na groups hii ilikuwa ni makabila mbalimbali ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaelekea, aliwa approach, akazungumza na wao ili kuweza kuinusuru da'wa yake, kuweza kumpatia support katika majukumu yake aliyobebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufikisha dini ya Allah. Lakini wengi walikataa, wengi waliresist, wengi waliogopea uhusiano wao na Makuraish itaharibika, ndio maana wakakataa kumsikiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini al-Ansar ambao walikuwa ni indigenous residents wa mji wa Madina, wao walikuwa tayari kumpokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wepesi wa kusikiza qala Allah qala Rasulullah. Na je, connection ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ansar ilianzaanzaje mpaka Uislamu ikaimarika katika mji wa Madina na hatimaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahamia mji huo? Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa yuko makini kuseize any opportunity ambayo itamwezesha yeye kufikisha dini ya Allah. Ikatokea mwaka fulani miongoni mwa miaka zake za mwisho katika mji wa Makka kabla ya hijra, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati moja katika mikusanyiko ya haji, mwaka wa haji, kwa sababu pamoja na ushirikina na mengi yaliyokuwa yanafanyika katika mji wa Makka, bado Al-Kaaba ilikuwa inatukuzwa. Al-Kaaba ilikuwa na hadhi miongoni mwa Waarabu na miongoni mwa walimwengu kwa ujumla. Ilikuwa kila mwaka watu wanakusanyika kwa sababu ya haji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmoja katika miaka miongoni mwa miezi ya haji, Mtume Muhammad akaenda kuzungumza au akaenda kwenye camp ya watu fulani. Mtume akawa approach kwa malengo ya kufikisha da'wa yake, kwa malengo ya kuwataka wao kuweza kuipa support dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatokea ya kuwa hawa ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaelekea walikuwa ni watu sita kutoka katika mji wa Madina ambao wamekuja kwa malengo mbalimbali katika mji wa Makka wakati huo wa haji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaa pamoja na wao, akawaomba idhni ya kuzungumza na wao, wakamruhusu alayhi salatu wassalam kuwazungumzisha. Wakazungumza na Rasul alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafikishia ujumbe wa Uislamu, akajitambulisha, akafikisha ujumbe wa Uislamu, kisha akawauliza ni jambo gani ambalo limewaleta katika mji wa Makka na hali ya kuwa mwasema nyinyi mwatoka katika mji wa Madina, safari ndefu mno. Wakasema sisi kwanza tumekuja kutekeleza ibada ya haji, pili tumekuja kutafuta ushauri, tumekuja kutafuta support kutoka kwa Makuraish. Hawa ni nani? Hawa ni Waarabu ambao wametoka katika mji wa Madina na specifically kutoka katika clan ya Khazraj, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema katika mji wa Madina kulikuwa na kabila kadha wa kadha ya Kiyahudi, Bani Qainuqa, Banu Nadir, Bani Quraidha. Na kule kule Madina kulikuwa na kabila mbili za Waarabu, Aus na Khazraj, ambao kinasaba walikuwa karibu mno, lakini wao walipigana kwa miaka mingi zaidi ya karne kwa sababu tu ndogo ndogo ambazo hazina maana. Sasa ikatokea kabla tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa vita vikubwa kati ya Aus na Khazraj, vita ambavyo viliitwa ni Yaumu Buath, ilijulikana kama vita vya Yaumu Buath. Na katika vita vilivyokuwa vikipiganwa na Aus na Khazraj miaka zilizotangulia, siku zote waliokuwa wanapata ushindi Walikuwa ni Khazraj. Khazraj walikuwa wakiwashinda Aus, lakini Aus walijipanga vizuri, na vita vya mwisho kupiganwa Yaumu Buath, ushindi ukawa ni wa Aus ambao walikuwa wanashindwa mara kwa mara. Lakini wakati huu pamoja na kuwa pande zote mbili walipata hasara kubwa, kwa sababu top leadership ya upande zote mbili ya Aus na Khazraj waliuawa katika vita vya Buath. Khazraj walipoona ya kuwa ala, kumbe Aus sasa wamekuwa na nguvu za kutosha na hatuwezi simama mbele yao tena, inabidi tuende tutafute allies, tuende tutafute wasaidizi. Na wakaona the best people to approach ni Quraish. Wakafunga msafara wakielekea katika mji wa Makka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza mmekuja kwa malengo gani, wakasema tumekuja kufanya haji, pili tumekuja kutafuta usaidizi, tumekuja kuongea na Makuraish ili wawe allies wetu, tuwe tunasaidiana katika mambo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, awala adullukum khairan min dhalik, je, nisiwaonyesheni jambo ambalo ni bora kuliko hilo ambalo limekuja kulifuata la kuzungumza na Makuraish? Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi ni mtume wa Allah, na lau mkinifuata nyinyi, mkinifuata mimi, basi mtume akawaambia khairi ambazo watapata fi dunya wa fil akhirah. Wale mabwana sita ambao walikuwa ni kutoka katika mji wa Makka na specifically kutoka katika clan ya Abu Darda radhiallahu anhu ya Khazraj, wao wakakubali moja kwa moja ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliambizana ya kuwa huyu ni lazima awe ni yule mtume ambaye Mayahudi mara kwa mara wakituambia ya kuwa atatumulizwa hivi karibuni. Na hii ilikuwa ni sababu moja miongoni mwa sababu mbalimbali ambazo ziliwafanya Khazraj, hawa watu sita kutoka katika kabila la Khazraj, kukubali da'wa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kuwa wao walikuwa mara kwa mara wakiwasikia Mayahudi wakisema kuwa hivi karibuni kutakuwa na mtume atakayetumulizwa, kwa sababu ilikuwa ikitokea ya kuwa Waarabu na Mayahudi wanapigana, na mara nyingine Aus ama Khazraj wakiwashinda Mayahudi wa Madina, na hawa Mayahudi wa Madina walikuwa wanaposhindwa wanawaambia Aus ama Khazraj, hivi karibuni kuna mtume atakayetumulizwa. Walijuaje? Walisoma kwenye vitabu vyao, hivi karibuni kuna mtume ambaye atatumilizwa, na huyu mtume atakapokuja, basi sisi tutakuwa ni wa kwanza kumwamini na tutawaua nyinyi Waarabu na tutawaondoa katika mji wa Madina. Hii ilikuwa ni sababu moja. Ndio maana hawa mabwana sita kutoka katika Khazraj wao waliambiana, huyu ni lazima awe ni yule mtume ambaye Mayahudi mara nyingi wakituambia atatumilizwa hivi karibuni. Sababu nyingine ilikuwa ni Aus na Khazraj, pamoja na kuwa wao walikuwa wanaabudu masanamu, lakini walikuwa na some elements of monotheism, walikuwa na chembe chembe ya tauhid, kwa sababu walikuwa wanaishi pamoja na Mayahudi ambao walikuwa wanasoma vitabu zilizotangulia na mara kwa mara wakiwasikia wakisema kuhusiana na kuabudiwa kwa Mungu mmoja. Sababu nyingine ambayo iliwafanya Aus au hawa watu wa Khazraj kumkubali Rasul sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, walikumbuka balaa ambayo wameiacha nyumbani. Balaa gani hii? Balaa la ukabila na ugomvi na vita vya mara kwa mara. Ndio maana baada ya wao kumwamini Rasul sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, sisi tunakuamini, tunakukubali wewe kama mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukweli ni kuwa sisi tumewaacha watu wetu katika hali mbaya sana, hali ya ugomvi, hali ya vita, hali ya kupigana mara kwa mara. Na lau Allah subhanahu wa ta'ala atawaunganisha watu wetu kupitia wewe ambaye wasema ni mtume, basi itakuwa hakuna mtu bora ambaye tutakuwa tunamheshimu zaidi katika huu ulimwengu kama wewe.
ikiwa utaweza kuunganisha watu wetu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kawafikishia ujumbe, wakamwamini Allah na wakakubaliana wakutane mwaka utakaofuata katika wakati wa Hajj. Kakubaliana ya kuwa leo tumemalizana, mumeamini, endeni mfikishe ujumbe kwa watu wa Madina, na biidhnillahi makao jao wakati kama huu wakati wa Hajj tutaweza kukutana. Kwa hivyo hawa watu sita Makhazraji wao ndo walikuwa watu wa kwanza kabisa kufikishiwa Uislamu na Rasul sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa watu wa Madina, na wote walikuwa katika kabila la Khazraj, na wakaenda wakafanya bidii yao wakafikisha ujumbe, na mwaka uliofuata wakarudi na watu wengi zaidi. Lakini haya si mazungumzo yetu leo katika kumbusho letu la leo. Leo tuwakumbushana nasaha na advice ya mmoja miongoni mwa masahaba ambaye alikuwa ni katika kabila lili hili la Khazraj miongoni mwa Maansar, ambaye ni Abu Ad-Darda radhiyallahu anhu al-Ansari al-Khazraji, ambaye alikuwa ni miongoni mwa Maansar na specifically miongoni mwa Khazraj radhiyallahu tabaraka wa taala anhum. Abu Darda radhiyallahu anhu alikuwa ni miongoni mwa sahaba wakubwa wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mtu mwenye hikma, alikuwa akizungumza maneno yenye busara. Abu Darda radhiyallahu anhu kuslimu kwake ilichelewa kidogo, pamoja na kuwa Khazraj ndio walikuwa watu wa kwanza kuintroduce Uislamu katika mji wa Madina, lakini Abu Darda radhiyallahu anhu alichelewa kuslimu. Alichelewa lini? Alislimu lini? Alislimu mwaka wa pili wakati wa vita vya Badr, na Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mwaka unaofuata, mwaka wa tatu, Abu Darda radhiyallahu anhu akahudhuria vita vya Uhud, na aliplay role kubwa sana katika vita hivi vya Uhud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma kukabiliana na wale maadui ambao waliingia na upande ule wa mlima ambao kuna wanajeshi. Mtume aliwaambia wakae juu ya mlima na wasishuke, tushinde ama tushindwe. Lakini qadara Allah, wale masahaba walipoona ya kuwa Uislamu ama Waislamu wanapata ushindi wakashuka. Na waliposhuka, Khalid bin Walid radhiyallahu anhu ambaye wakati huo alikuwa hajaslimu bado, akazunguka mlima na akaanza kuwavamia Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Abu Darda radhiyallahu anhu kuenda kupambana na hao ambao wamewazunguka Waislamu, na alijitahidi awezavyo na akafanikiwa radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Abu Darda radhiyallahu anhu alijulikana kwa hikma, kwa uchamungu, kwa mawaidha, kwa kuelekeza Waislamu katika njia ambayo ni ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na insha Allah tutapitia moja katika nasaha zake kwa dakika chache. Abu Darda radhiyallahu anhu alifariki mwaka wa 32 baada alhijra radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Ama nasiha ya Abu Darda ambayo tuwaipitia ni kama yafuatayo. Asema radhiyallahu tabaraka wa taala anhu: akhwafu ma akhaf an yuqala li yawm alqiyama ya Uwaymir a'alimta am jahilt. Abu Darda radhiyallahu anhu asema kubwa zaidi na nililoogopa, jambo kubwa ambalo linanipatia hofu katika maisha yangu, jambo kubwa ambalo kwamba inanipa wasiwasi maishani, inanikosesha usingizi, inanikosesha raha. Mimi na wewe ndugu yangu, leo tunapoulizwa ni jambo gani ambayo ukupa wasiwasi sana, ni jambo gani ambalo la kupatia uoga maishani, ni jambo gani ambalo kwamba la kukera zaidi, sijui jawabu yangu na yako itakuwa ni ipi. Lakini Abu Darda radhiallahu anhu asema wasiwasi wangu mkubwa na hofu ambayo ninayo mara kwa mara ni mimi kuambiwa yauma alqiyama, ya Uwaymir, ewe Uwaymir, a'alimta am jahilt, Je, wewe ulijua au haukujua? A'alimta am jahilt, ulijua au haukujua? Fa in qultu alimtu, asema radiyallahu anhu, fa in qultu alimtu, na ikiwa mimi nitakiri na kusema kuwa nilijua, la tabqa ayatu amiratun ayatun amira, basi itakuwa hakuna aya yoyote ya kumwamrisha Muislamu kufanya mema au zajira au la kumkataza Muislamu kufanya maovu, illa ukhidhtu bifardiyatiha, isipokuwa mimi nitafanywa accountable kutokamana na aya hii ya kuamrisha au aya hii ya kukataza. Asema radhiallahu anhu, al-amira, ikiwa ni aya ya kuniamrisha mimi kufanya mema, kusimamisha swala, kufunga, kutoa zaka, kuwafanyia wema wazazi wawili, kuangalia haki ya jirani, kuangalia haki za jamaa na marafiki na kadhalika, aya yote ambayo kwamba ni ya kuamrisha, basi nitaambiwa halitamart, je, wewe uliweza kutekeleza kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala? Wazajira, na ikiwa kuna aya ya kunikataza maovu, aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anikataza nisifanye jambo fulani, kama vile kutokunywa pombe, kutozini, kutoangalia haramu, kutosikiza haramu, kutowadhulumu watu na kadhalika. Asema aya zote hizi nitaambiwa halizdajart, je, wewe uliweza kujiepusha na kujiweka mbali kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala? Hii ndio wasiwasi ambayo Abu Darda radhiallahu anhu akonayo. Kisha akasema rahimahullah, wa a'udhu billahi min ilmin la yanfa, na najilinda na Allah subhanahu wa ta'ala aniweke mbali na elimu ambayo kwamba hainifaishi, elimu ambayo kwamba hainiletei faida maishani. Kwa sababu, na hii ni dua muhimu, kwa sababu moja katika matatizo makubwa ambayo tuko nayo leo ni kuwa alhamdulillah Waislamu wanajua mengi kuhusiana na dini yao, na kuna namna mbalimbali, njia mbalimbali ambayo Muislamu anaweza akasoma nayo dini yake. Leo kuna simu, kuna mazungumzo kama haya, kuna khutba na mengine mengi. Lakini ni wangapi ambao wanaweka kwenye vitendo, wana apply hata nusu ya yale ambayo wanayajua, iwe ni mambo ambayo ni ya faradhi ama ibada ambazo kwamba ni za sunna. Ni wangapi miongoni mwetu ambayo wana implement nusu ya ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa? Na tutaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Abu Darda radhiyallahu anhu asema, a'udhu billahi min ilmin la yanfa wa min nafsin la tashba wa min du'ain la yusma. Najilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ilmu ambayo hainufaishi, ilmu ambayo haitanifaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ambayo haitanifaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile wa nafsin la tashba, najilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na nafsi ambayo haitosheki, nafsi ambayo siku zote iko waraa dunya, nafsi ambayo siku zote haina nafasi ya kufanya maandalizi ya akhira yake. Na mtu ikiwa atanyimwa nafsi ambayo sio ya kutosheka, basi hakuna siku yeye atapata nafasi ya kujiandalia akhira yake. Kisha vile vile akasema wa du'ain la yusma, na najilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na dua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajibu. Asema Sheikh ambaye anasherehesha mazungumzo haya Abu Darda radhiyallahu anhu, hakadha yuhasibu ahlu alqur'ani anfusahum, hivyo ndivyo watu wa Qur'an, watu ambao wameielewa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku zote wanahisabu nafsi zao, siku zote wanahisabu nafsi zao.
Kabla ya wao hawajahisabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote mtu atakapoghafilika kujihisabu, kuangalia, mimi leo nina miaka takriban 20, miaka 30, miaka 40, ni yapi ambayo mimi nimeweza kuyafanya kwa ajili ya akhira yangu? Leo nitakapoondoka leo nitaondoka na yapi? Leo nitakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala leo nitakutana naye katika hali gani? Ikiwa mtu hatakuwa ni mwenye kujihisabu, hatakuwa ni mwenye kujiangalia, hatakuwa ni mwenye kujirudia mara kwa mara, basi atakuwa ni mwenye kujuta kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ni rahisi ndugu zangu kujihisabu leo, ni rahisi kujirudia leo, ni rahisi kurekebisha makosa yetu leo kwa tauba nasuha, lakini siku itakapomalizika na malakul maut atakapofika na kaburi itakapochimbwa na humo atakapolazwa, itakuwa basi ni vigumu sisi kujirudia, itakuwa ni majuto ya laitani ya laitani, na itakuwa ni majuto ni majukuu, na hakuna nafasi nyingine ya mwanadamu kujirudia au kujirekebisha au kufuta madhambi yake. Kwa hivyo ni muhimu sisi kuweza kuchukua mfano mzuri kwa Abu Darda radhiallahu anhu, na iwe akhira yetu kwa concern na akhira yetu zaidi tulivyokuwa concern na dunia yetu leo. Na hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya wema waliotangulia. Ilikuwa baadhi yao mtu analala usiku, amepata usingizi, ghafla anashtuka, kisha anasema akhira akhira, au anasema annar annar, moto wa jahannam, moto wa jahannam. Kisha mtu anajibeba, anaamka, anaenda anatawadha, anaswali, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali na moto wa jahannam. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya wema iliyotangulia, waliotangulia rahimahumullah tabaraka wa ta'ala. Asema Al-Hasan Al-Basri rahimahullah tabaraka wa ta'ala, innal mu'mina qawwamun ala nafsi, hakika mtu ambaye ni mu'min wa kikweli kweli siku zote yeye anaiangalia nafsi yake, anaiangalia nafsi yake. Kwa sababu gani? Yuhasibu nafsahu lillahi tabaraka wa taala, anaihisabu nafsi yake ilivyokuwa uhusiano wake na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nafsi ndio injini wa mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia ya kuwa idha saluhat saluha aljasadu kullu, lau nafsi ya mwanadamu atakapoipatia umuhimu, akaiangalia, akaitazama, akainacha, akaipatia spiritual nourishment, ikawa imani iko juu, basi mambo yake mengine yote yatakuwa sahali. Asema Al-Imam As-Sa'di rahimahullah tabaraka wa taala, wa qalbaka tahhirhu wa min kulli afatin, wa qalbaka tahhirhu wa min kulli afa, ifanyie bidii nafsi yako, roho yako siku zote kuitahirisha, kuisafisha kutokamana na aibu za aina zozote, iwe ni hasad, iwe ni shirk, iwe ni riaa, iwe ni kuwachukia watu na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika na kadhalik. Tahhir nafsaka min kulli afa. Kisha akasema rahimahullah tabaraka wa ta'ala, wa kun abadan an aibihi tatafaqadu, na siku zote fanya bidii kutafuta aibu za nafsi yako, aibu zako, umemkosea Allah wapi, umeteleza wapi, umeshindwa wapi, ili siku zote uwe na ile uwezo wa kujirekebisha na kujimakinisha unapoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Hasan al-Basri rahimahullah, innal mu'mina qawwamun ala nafsi, mu'min siku zote anaizingatia nafsi yake, anaipatia nafsi yake umuhimu. Yuhasibu nafsahu lillah, anaihisabu nafsi yake, anaitazama nafsi yake, anaangalia amekosa wapi, amemkosea nani, amemkosea vipi, aombe nani msamaha, amsamehe nani, aimprove wapi katika ibada zake, afanye tauba wapi na kadhalika. Wa innama khaffa alhisabu yawm alqiyama, na hakika hisabu itakuwa sahali, itakuwa nyepesi mno yaumul qiyama, ala qaumin hasabu anfusahum fi dunya, kwa watu ambao walikuwa ni wenye kuzihisabu nafsi zao katika huu ulimwengu. Kisha akasema wa innama shaqqa alhisabu yawm alqiyama Ala qaumin akhadhu hadha al-amra ala ghairi muhasaba, na hisabu itakuwa nzito yaumul qiyama kwa watu ambao katika huu ulimwengu wameghafilika, wala hawana habari na nafsi zao, hawana habari wamekosea nini, hawana habari wamemkosea nani, hawana habari wanafaa kufanya tauba na kadhalika, wako katika ghafla mpaka wafikiwe na mauti. Watu kama hawa watakuwa na hisabu nzito kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ni muhimu sisi kuwa makini na kuangalia mustakbal wetu, kuangalia future yetu, tuangalia akhira yetu, kuona ya kuwa ni yapi ambayo tumeweza kuiandaa kwa siku ambayo tutakutanishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo ambalo kwamba ni muhimu vile vile kukumbushana ni jambo ambalo alilisema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah tabaraka wa ta'ala fi Sayd al-Khatir. Asema Ibn al-Jawzi rahimahullah, asema tafakkartu fi nafsi yawman tafakkura muhaqqiqin, siku moja nilikaa na nafsi yangu na nikawa very sincere na nafsi yangu. Fahasabtuha qabla an tuhasab, nikaihisabu nafsi yangu, nikaifanya accountable, hapa umefanya hivi, hapa haukufanya hivi, kwa nini umefanya hivi, kwa nini haukufanya vile, kwa nini haujafanya tauba. Asema nilikaa na nafsi yangu na nikawa very sincere na nafsi yangu, nikaihisabu kabla ya mimi kuhisabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wawazantuha qabla an tuzan, na nikaweza kupima amali yangu kabla ya mimi kupimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asema faraaitu al-lutfa ar-rabbaniyah, nikaona upole wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi wanadamu. Allahu latifun biibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole mno, ni mvumilivu mno, ni mwenye huruma mno, kwa sababu lau Allah subhanahu wa ta'ala angalikuwa anamwadhibu mwanadamu baada ya kumwasi kama wanavyofanya wanadamu kwa wanadamu wenzao, basi sote hatungelikuwa hapa leo, ingekuwa tayari tumeshachukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya machafu yetu, kwa sababu ya makosa yetu. Lakini Allah latifun biibadi, Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole mno, ni mwingi wa huruma kwa waja wake. Asema famundhu at-tufula wa ila al-an ara lutfan ba'da lutf, asema tangu udogoni mwangu, baada ya mimi kukaa chini na nafsi yangu nikajihisabu, nikajirudia, nikaona upole wa Allah subhanahu wa ta'ala, huruma ya Allah tangu udogoni mwangu mpaka leo. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mvumilivu, amekuwa ni mpole kwa maovu, kwa machafu ambayo namdhihirishia. Asema wasitran ala qabih, na Allah subhanahu wa ta'ala mbali na kuwa ni mpole na mwenye huruma, amekuwa ni mwingi wa kuyastiri maovu yangu, makosa yangu, machafu yangu. Amekuwa ni mwingi ya kuyastiri. Lau kwa sababu Allah angetaka kutufedhehesha, labda hatungeweza kuangaliana, hatungeweza kuzungumzishana, lakini ni sitrullah, ni stara, sitr ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoweza kutustiri. Asema wa afwan ala ma yujibu uquba, vile vile baada ya mimi kuhisabu nafsi yangu nikaona kuna mengi chungu nzima ambayo qualifies me for the punishment of Allah, inanifanya mimi niwe nastahiki kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu Allah ni mwenye huruma, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kustiri, Allah subhanahu wa ta'ala pia ni mwenye kusamehea maovu na makosa mengi ambayo tumeyafanya. Kisha akasema rahimahullah, wama ara lidhalika shukran illa billisan, na naona njia mzuri ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kuitumia ulimi wangu kwa wingi, yani kumtaja Allah, kumshukuru Allah, kuleta istighfar, kuleta tahmid, kuleta takbira, kuleta la ilaha illa Allah bila kuchoka na wala bila kuona ya kuwa umefanya mengi. Basi hiyo itakuwa ni njia moja ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema walaqad tafakkartu fi khataya, huo wakati wa mimi kujihisabu Nimeweza kuwazia maovu ambayo nimewafanya. Lau uqibtu bibadhiha, lau Allah subhanahu wa ta'ala angeniadhibu tu kwa baadhi ya yale maovu ambayo nimeyafanya, la halaktu sari'an, ningelikuwa mimi nimeshaangamia, ningeangamia upesi mno. Walau kushifa linnasi ba'dha, na lau baadhi ya machafu hayo yangeweza kudhihirishiwa wanadamu, waambiwa kuwa huyu ndo Abu Darda na haya ndo baadhi ya yale ambayo ameyafanya, asema lastahyaitu, ingalikuwa ni vigumu mimi kukutana na watu, ingekuwa na wakimbia watu, ingekuwa naona haya kukutana na wanadamu. Lakini ni satra, ni stara ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema nasiha sasa kwetu sisi, asema wala ya'taqid mu'taqid inda sama'i hadha annaha min kaba'ir adh-dhunub, na mtu asidhanie kuwa ninaposema hivi nimefanya madhambi makubwa, hata yadhunna fiya ma yadhunnu fil fusaq, ili asinidhanie kuwa mimi ni muovu nimefanya madhambi makubwa maovu. La, bal hiya dhunubun qabihatun fi haqqi mithli, na ni madhambi ambayo ni machafu kwangu mimi. Yani kama anasema madhambi ambayo nimeyafanya si madhambi makubwa hivyo. Wakati mwingine ni kutoelewa hadithi vizuri, wakati mwingine ni kutoelewa aya, wakati mwingine ni kutojibu da'wa ya rafiki yako au mtu amekuita. Lakini asema mimi napoomba Allah subhanahu wa ta'ala, napomuomba Allah mimi husema Allahumma bihamdik, ya Allah, shukrani zako zote, shukrani zote njema ni zako wewe, wasitrika alayya, na kunistiri kwako wewe, na kushukuru kwa mema ulionifanyia, na kushukuru kwa kunistiri. Ighfir li, na kuomba ya Rabbi unisamehe. Thumma talabtu nafsi bishukri ala dhalik, kisha baada ya mimi kuyawazia yote hayo, naisukuma nafsi yangu kutoa shukrani kwa hilo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akupatie nguvu za kufanya maasi, ukamwasi, akakuhurumia, asikuchukulia hatua moja kwa moja, akakupatia tawfiq ya wewe kufanya tauba, akakustiri, akakupatia tawfiq kufanya tauba, ukafanya tauba, akakusamehea. Asema nikailazimisha nafsi yangu kumshukuru Allah. Fama wajadtuhu kama yanbaghi, basi sikupata nafsi yangu inamshukuru Allah kama anavyofaa kushukuriwa. Yani bado nina upungufu, pamoja na kuona upungufu wangu, makosa yangu, khairi za Allah na neema zake kwangu, bado nina upungufu ya kutomwabudu Allah anafofaa kuabudiwa. Asema fa akhadtu anuhu ala taksiri fi shukri ni'am, asema nikaanza kulia, nikaanza kujuta, nikaanza kupiga makelele kwa kutomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Wa kauni ataladhadhu biiradi alilm min ghairi tahqiqi amalin bihi, na kuwa mimi napata ilmu nyingi, napata utamu wa kusoma ilmu, utamu wa kusoma ilmu na kujua ilmu, fi shukri min ghairi tahqiqi amal, pasina kutekeleza majukumu yangu dhidi ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala navyofaa kufanya. Kisha akasema waqad kuntu arju maqamati alkibar, na mimi nilikuwa natarajia kupata daraja ya juu ya watu wazito, ya watu wema, min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, nilitaka kuwa katika daraja hiyo ya top ibadullah, the servants of Allah. Lakin fadhahaba al-umru wama hasala al-maqsud, umri wangu kawa umeenda na sijapata yale ambayo nilikuwa ninayatafuta. Kumaanisha Ibn al-Jawzi rahimahullah, pamoja na kutuambia maneno haya mazuri, pamoja na bidii waliokuwa nayo kwa ibada, lakini bado wanahisi ya kuwa hawajafanya ya kutosha ya kuwafanya wao kupata za daraja za hali ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe? Kwa hivyo ndugu zangu, hatuna budi isipokuwa kujirekebisha, kujirudia, kujihisabu, Kabla ya sisi kukutanishwa na Allah na kuhesabiwa na Allah. Umar radhiallahu tabaraka wa taala anhu, nikimalizia, alikuwa akiambia watu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni nyinyi, angalieni nafsi zenu, angalieni ni yapi mmefanya na yapi hamjafanya, angalau account for yourself now kabla wewe kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu wataahabu lil'ardi al-akbar yawm al-qiyamah yawma la tanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mujihisabu, mujiangalie, mujirudie kabla ya sisi kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo ni nzito mno. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie tawfiq, Allah subhanahu wa ta'ala atupatie istiqama, Allah atupatie juhudi na bidii za sisi kujiandaa kwa sababu ya akhira yetu, na ajalie hisabu yetu kuwa nyepesi yaum al-qiyama. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima wa na'udhu bika min su'i al-khatima. Allahumma ij'alna min ibadika al-mukhlasin wa awliyaika al-muqarrabin alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allahumma ij'alna min alladhina tataqabbalu anhum ahsana ma 'amilu wa tatajawazu an sayyi'atihim hatta tudkhilahum jannatin na'im. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.